Kinywaji bora ni kile kilichopitia kwenye uzalishaji wenye mjumuiko wa vimelea mahusus na mchujo makini. Karibu Trust Wines Mikocheni, tunauza na kusambaza wines, champagne, spirits, whisky na mchanganyiko wa cocktails. Tunatoa huduma ya kukuletea kinywaji mpaka mlangoni kwako kwa bei ile ile. Tupigie simu namba 0677889883 ama 0759 92 72 57. Trust Wines, kunywa ni maisha.
Siku hizi kila mtu ana majukumu wewe, ila ukiwa unapoteza muda basi ujue na majukumu shenzi. Na angalia stress zisikufanye usahau kuwa you are the best. Kwenye ndege kuna kuwaga na mapilot wawili, ila chakula ambacho nakula hakiwezi kufanana. Kama mmoja atakula wali, huyu mwingine atakula kiepe. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba endapo ikitokea bahati mbaya chakula kimoja kimewekwa sumu, basi mjomba mmoja apepee, mwingine abaki, pipa liende. Wahuni sio watu wazuri. Chakula chao ambacho anakula ni tofauti na kile ambacho anakula abiria, na kinapikiwa sehemu ambayo wewe huwezi kujua, si ndio? Loki nene chafu sio poa. Jonijooo, that's my name, behind the MIC. Highness Derick behind the camera. Sandy Temu, Nick Mills. Leo kwenye Now You Know, Amber Lulu. Inakuwaje mami? Uko poa?
Yeah.
Karibu sana kwenye Now You Know. Sema mama umewaka sana. Mimi nilikuwa najua hizi shape mnatengeneza.
Jamani, hii ya kutengeneza kweli?
Sio kutengeneza hii.
Jonijooo.
Mama sio kutengeneza, nimekubali. Tuko live na maisha. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Nataka nijue bei yako ya kiatu wewe. Kwanza hiki shilingi ngapi?
Hiki kiatu 100,000 tu.
Ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Siwezi kununua kiatu cha 500,000 kupanda juu. Yeah.
Kwani huwezi kuzidi 500,000?
Hapana. Na mambo mengi sana ya kufanya zaidi ya hicho kiatu.
Okay. Hivi jina lako kamili ni nani?
Lulu Eugene.
Kuna sehemu ulishai kuulizwa umri wako afu ukatajwa na miaka mingapi?
Yeah.
Miaka mingapi sasa hivi?
23.
23. Kwa hiyo bado
23 natimiza mwezi wa 3 tarehe 6. Yeah, kwa hiyo tayari 23.
safi. Muda wako mwingi sana kampani yako inakuwaga ni ipi?
Watu wangu wa karibu ambao wananishauri kuhusu mambo yangu ya muziki.
Nakupa tuzo. Umpe mwanaume mwenye mvuto kwenye game ya Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam. Wewe ungempa nani?
Mwanaume mwenye mvuto. Cyril. Yeah, nishajaribu siku moja nimtumia video. Wewe kaka jamani, mimi nakupendaga.
Kitu gani cha kipuuzi ambacho ulishai kufanya alafu baadaye ukajutia?
Kumpenda mtu ambaye asinipenda.
Amber Lulu sasa hivi hawana michongo, wao biashara yao ni kujiuza kwenye internet, kwenye mitandao ya kijamii huko. Wewe ukisikia mtu anazungumza kitu kama hiko unaweza ukamjibu vipi?
Sio kila mtu umjibu mpaka yeye afurahi. Kwa mimi kama anaona mimi nitamjibu tu fresh. Lakini mimi najua ninachokifanya.
Okay.
Yeah. Sina haja ya kumfurahisha snitch.
Okay.
Yeah.
Safi. Ommy Dimpoz pamoja na JUX wote wamepeleka posa nyumbani kwenu ili uweze kuolewa. Na wazazi wote wamekubali, lakini wamekupa option ya kumchagua mmoja uweze kuolewa. Wewe ungeolewa na nani kati yao?
Natafutia visa la Vanessa jamani.
Wewe ungeolewa na nani hapo?
Obvious ni JUX.
Kwani sio Dimpoz?
Na Dimpoz ana mvuto, hajakaa kama mwanaume. The way alivyo kama mkongo pendi.
Kwa hiyo Ommy Dimpoz hajakaa kama mwanaume.
Yaani hajakaa ki JUX ndio unajua, JUX unajua, hebu tuangalie picha taka kwenye macho la haraka haraka. Ommy Dimpoz hawezi ku match na kukaa na JUX, yani kubattle na JUX. Ni zero.
Yeye ana nini kwani?
Ana mvuto wote. Mimi sijaona kitu ambacho kimenivutia kwake.
Hamna.
Hata kidogo. Yaani siende hata bure.
Okay. Una edit picha sana kabla ya kupost kwenye Instagram.
Of course, lazima ni edit. Applications zipo kwa ajili ya nini?
Kwa lazima uedit.
Lazima niguse guse ni touch, of course.
Huwezi kupost picha bila kujiedit.
Hapana, utandawazi sasa hivi sio kama zamani. Zamani tulikuwa hatujiedit sababu zilikuwa hazipo hizo nini sijui. Insta sijui nini hamna. Sijui Insta live hakuna. Sijui mambo ya filter 360 hakuna. Sasa vitu vyote vipo, ni bando lako tu, kwa nini sijiedit ndugu yangu?
Ulishai kulala na mwanaume hotelini alafu asubuhi ukajutia? Kwa nini ulijutia?
Sio nikuta labda baya au kazi haliwezi. Hata likiwa baya kazi likifanya fresh, utakuta umetumia nguvu zako nyingi afu baby unamkuta kibamia lazima hasira asubuhi. Yeah.
Sasa usiku ule ulikuwa hujui?
Sasa usiku una tachi tachi, unajua zile pombe ukiamka asubuhi, yani usiku ule ule kwanza naweza nikaanza kujuta. Yani sio mpaka asubuhi, asubuhi mbali. Ukishamkuta na kibamia.
Kwa hiyo ilishia kutokea tukio.
Ilikuwaje?
Si mtu tu ukiangalia tafu nini mwili una huyu bro atakuwa hatari, alafu unaenda Mungu wangu huyu hapa.
Vitu gani ambavyo hupendi kabisa boyfriend wako ajihusishe navyo?
Marafiki zangu.
Kwa nini?
Sababu mwenyewe sipendagi watoto wa kike. Sababu watoto wa kike najua na roho ndogo sana. Kwa sipendi mwanangu wazoe marafiki zangu kabisa.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho mwanaume alikuhonga kwa sababu ya mapenzi ilikuwa nini?
Lakini kitu ambacho nilipea iPhone nakumbuka sijui iPhone sijui 6 kile.
Okay. Walikupa.
Alinipa tu, lakini sio kusema alinionga sana.
Okay. Kawaida. Safi. Harmonize, wimbo wake wa mwisho kudownload ukiweka kwenye simu yako ulikuwa ni upi?
Panado.
Bado. Wewe unaukubali sana.
Napenda sana, napenda sana kucheza. So ile nyimbo ilivyokaa ni Harmonize kwanza kabadilika, yani hata video kali, unajua ile nyimbo yenyewe ukisikiza inaamshaamsha.
Yeah.
Lazima udownload, lazima uweke nayo kwenye simu.
Sawa. Umepunguza pombe?
Mimi sinywi pombe, mimi pombe sinywi sana. Kunywa wine tu.
Amba bia unywe.
Bia. Sio sana bia.
Bia unywe kabisa.
Sio sana.
Wewe unakunywaga nini sana?
Mimi sana nakunywaga Sentiana. Yaani siku moja ukiona nataka kuwa chizi kabisa nikimbie na kunywaga Safari.
Okay. Ukiwa safari unawaka kweli.
Wewe.
Ganja hautumii.
Hapana.
Fegi hutumii.
Hapana.
Kwa nini hutumii hivyo vitu?
Akili zangu toka yangu zinatosha.
Okay.
Nikiongeza na hivyo vitu si tutafunga miguu mimi na kamba.
Safi.
Hey.
Kwenye harusi yako au baadaye ukitaka kuolewa, unataka kuolewa na mwanaume wa design gani?
Mimi napenda tu mwanaume wangu awe na heshima tu na kujua thamani yangu. Basi ndo kitu kikubwa ambacho nitahitaji kutoka kwake.
Hivyo tu.
Basi. Awe mfupi, mrefu, kiwete, kiziwi, sijui ni lakini awe na heshima, ajue thamani ya mwanamke wangu iko wapi.
Okay. Okay.
Basi.
Sawa. Mara ya mwisho unafanya Now You Know na Gigy Money, aliniambia kwamba rafiki yangu Amber Lulu anajichubua sana. Umeacha siku hizi?
Kujichubua ni starehe kila mtu ambaye anapenda. Kama una hela kununua mkorogo, kiduka cha usiku unaruhusiwa. Mbona watu kibao sasa hivi wanatangaza wanatamani Amber Lulu unatumia kitu gani? Amber Lulu unatumia kitu gani? Jamani, mambo ya UK, kama una hela agiza.
Kwa hiyo unaagizaga wapi?
Mimi naagizaga UK kwa rafiki yangu ananiletea makeup.
Za bongo huwezi kutumia?
No, no, no.
Kwa nini?
Yaani ndio ya kuungua hapa hapa kutoka majipu hapa kutoka nini siataki ndugu yangu. Na utaka uzungu ndio, lakini ya mambo pa.
Sawa. Tunaingia bafuni mara ngapi kwa siku kuoga?
Mara mbili.
Mara mbili. Huwezi kuzidisha?
Ikitokea sometimes joto kali mara tatu mara nne inategemea.
Safi. Kuna demu ambaye anataka kuleta shobo na wewe, lakini aim yake anataka akuzoee. Shobo gani akizileta unaweza ukamzoea na akawa mshikaji wako?
Kwanza mimi sio rafiki wa mademu. Kwa hiyo siwapi chance mtu hawezi kunizoea kwa haraka hata kama vipi. Huwezi kunizoea.
Okay. Matukio gani ambayo yakikukuta unataka ukirudi nyumbani usionane hata na mtu yoyote, ukae tu peke yako, usiongee na mtu yoyote kabisa?
Matukio yao bado sijawapa nafasi. Sababu mimi napenda kuwa happy happy muda wote. Hata ukiniuzi siwezi kuketi kuharibu siku yangu mpaka nikakaa peke yangu mwenyewe, hapana.
Okay.
Bado sijaipa nafasi watu kwa kweli. Na vitu vingi sana vya kufanya.
Okay.
Yeah.
Safi. Tunakuondoa Tanzania, tukupeleke nchi gani ambayo unaweza ukaishi fresh na ukaenjoy?
Marekani nini? Marekani uko UK. Wewe. Ukigeuka hivi unaona nani sijui? Jay-Z huyu hapa.
Okay.
Ukigeuka hivi si Trump. Ukigeuka hivi nani?
No.
UK bwana.
Okay. Mwanaume gani ambaye Amber Lulu hawezi kudate naye kabisa hata mpige saundi?
Mwanaume awe mzuri sana. Ushanielewa? Yaani mwanaume kama ndo vile Dimples vile. Anakuwa kama mkongo mkongo vile, mimi sipendi.
Wewe unataka hizo. Wewe unataka kidogo mnyamwezi.
Gumu yani hip hop moja yani.
Okay. Hii tattoo inamaanisha nini hapa? Hii kwenye mkono hapa.
Ita tu before sijaanza kuimba nilikuwa nampenda sana Rihanna na kumfuatilia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nina love fan na Rihanna sio chi. Kwa hiyo nikaona maniga nini? Show love nini, nikachora tattoo. Lakini kiukweli maana yake sijui. Lakini kwa kuwa namfuatilia Rihanna na nampenda na najua ipo siku collab lazima itakuja kutokea na kaza.
Ushajipata kwenye njia yako.
Lazima itakuja kutokea, lazima atanijua, ataniona tu Amber Lulu from Tanzania.
Okay.
Lazima.
Safi. Mademu wenye tabia gani unataka kushobokea kabisa hapa Dar es Salaam?
Wale cheap wale. Mimi hata naye danga nampenda lakini adange classic. Lakini sipende wanaodanga cheap. Hawezi kuwa rafiki yangu hata kidogo.
Okay. Safi, ina noma. Kitu gani ambacho si hatukijui kabisa kutoka kwa Amber Lulu?
Amber Lulu ni mpole sana.
Ni mpole kweli. Haina noma. Nyashinski unamjua?
Namjua.
Vizuri kabisa.
Yeah.
Kabisa. Unamjua. Ngoma yake ipi ambayo Nyashinski unaijua?
Na Vanessa sijui.
Okay, unaifahamu. Kuna karatasi jeupe liko pale. Maka peni ile pale. Nataka uniandikie jina Nyashinski.
Siwezi. Siwezi tena ninavyoandika mimi najua tu zinavyotajwa kusema sio kaniumbua. Sasa mimi kuandika na sisi.
Kawezi. Tuandikie Amber Lulu jina la msanii wa kibongo ambaye unamkubali wa kiume. Charaze pale. Aha.
Umeniambia ni lapa au?
Yoyote yule. Iwe bongo movie, iwe popote pale. Aha.
Jamani. Naanza na viungo sijui nani.
Ehe.
Nani mgugu?
Yupi?
Hapa ni baba tu, baba Duli.
Baba Duli.
Hapa ni Baba Duli.
Unamwona chini lakini huko.
Baba Duli. Platinum hapa.
Ehe.
Nani? Sikia hata Diamond sijui kuandika. Kanisamee tu Diamond, ndo jina lako.
Ehe. Platnumz.
Kipenzi cha wote.
Ehe.
Makopa juu baba.
Asante. Na kopo umemchorea. Kwa nini Diamond Platnumz?
Nina sababu nyingi za kutaja Diamond Platnumz.
Hebu nitajie hizo sababu.
Kwanza ni mwanaume, lakini mimi kwa upande kama mwanamke anani-inspire. Sababu kaanza from zero mpaka sasa hivi ni hero wetu. Tunaona ana hustle.
Achana na mziki na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mziki. Kitu gani ambacho Diamond Platnumz akikifanya juu yako utafurahi sana?
Niachane na muziki kabisa.
Mziki kabisa.
Na vitu vingine. Sasa mimi baba nataka nini zaidi ya muziki duniani hapa?
Ukitoa mziki, kitu gani ambacho akikifanya utafurahi?
Akikifanya.
Au akikufanyia wewe utafurahi?
Sasa sijui akifanyaje. Hata siku moja akinitoa dina nini selfie zile kali nini basi.
Kwa hiyo unataka Dina, tuishie kwenye Dina.
Hapo hapo sitaki mengi. Mambo sio tofauti na muziki.
Ehe.
Baba yule ana wanawake 20 nyuma. Wanamfuata. Na mimi tena hapo hapo, mimi nataka dina yangu kakaangu. Labda tu nipostie cover basi inatosha.
Vitu viwili ambavyo ukikaa naye Dina utamwambia ni kipi na kipi?
Kitu cha kwanza kwamba nitamwomba sana anisaidie kupush muziki wangu. Ndio kitu kikubwa sana. Yeah.
Cha pili.
Cha pili, labda yeye ni mtu ambaye amefanikiwa, kuna vitu vingi atakuwa navyo katika alivyovipitia. Anaweza cha pili nitachomwomba ni ushauri basi.
Okay.
Yeah.
Safi. Ukitoa maswali mawili ya mwisho, swali gani nyingine ambayo nimekuuliza unalikumbuka?
Na ulikumbuka kiatu chako umenunua shilingi ngapi?
Sawa, haina noma. Bwana, this is how we do. Wahuni sio watu wazuri. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu, Jonijooo, that's my name. Asante pia kwa Henry behind the camera, Nick Mills, Asia. Leo kwenye Now You Know likuwa na Amber Lulu, game over, done deal. Babako tuko live na maisha. Watch out yo. Oya, Amber Lulu kila sana kuchezeshea baba, uioni?
So live. Na nataka kudanga kwenye kipindi cha Jonijooo.
Unataka?
Nataka kudanga kwenye kipindi chako. Nataka kuonesha
Unaliona baba? Unataka kudanga.
Kugoma na mimi bado. Naona kama unanuka papa bado. Facebook, Twitter usijui bado. Hata Insta live ujui bado. Unapenda jinadi. Yo, what's up kama kawa, Bad Girl Lulu, Amber Lulu, Jini Kisirani. Unaangalia Now You Know na Jonijooo babe. And this is how we do.